Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Nianze kuwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari wote, kwa sababu nyinyi ndio mmekuwa watu namba moja ambao wakutumulika sisi na kuonekana kwa wengine. Tafsiri ya hii ni kwamba kuhamasisha watu wengine na Watanzania wote na hata wasiokuwa Watanzania kujitokeza katika mambo kama haya. Lakini sitoshe tu, pia niendelee kumshukuru mama yangu kiongozi wetu, rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu amekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha vijana wa Kitanzania na vijana katika kusaidiana ama kuungana mkono kwenye mambo mema kama haya. Lakini leo hii kuna wasanii ambao mimi wamenizidi kipato, kuna wasanii ambao mimi wamenizidi nafasi zao, lakini kwa mambo kama haya tunaona wachache, na wengi washazoea kwa mwezi kwa Kwaresma au Ramadhani ndo wamekuwa wanafanya hizo mambo. Lakini tofauti na hivyo, nimshukuru dada yangu, mama yangu Madam Simba Foundation kwa kuliona hili ama kwa kuiona hii KCC au Kigamboni Community Center, kwa sababu kuna vituo vingi ambavyo amevipita, kuna watu wengi ambao wamewapita, lakini mpaka amekuja kuona hawa vijana 39 ambao wanaishi hapa ni upendo tu. Lakini sio kwa Madam Simba, pia kwa Watanzania wengine, kwa chochote kitu ambacho uko nacho. Kitu sio mpaka uwe na kitu cha kushikika, na maana sukari au chumvi. Alikadhalika, hata kama una mawazo mema, hata kama wewe ni kiongozi wa dini, hawa watoto wako hapa wanahitaji hata elimu ya dini pia. Watoto wako hapa pia wanahitaji hata maneno ya kiroho. Kwa hiyo kama wewe ambao unanisikia, unanitazama sasa hivi, hata kama una kitu, hata msaada wa maneno na ushauri pia kwao ni kitu kikubwa sana, kwa sababu hawa sio watoto wa KCC, hawa sio watoto wa Kigamboni tu, hawa ni watoto wa Watanzania wote. Kwa hiyo Madam Simba Foundation, shukrani sana. Lakini pia niendelee kuwasihi wasanii wenzangu, niendelee kuwasihi Watanzania wenzangu ambao wenye nafasi kwa chochote kidogo ambacho unacho. Unajua chochote ni chochote tu, hata ukiwa na chumvi mfuko mmoja ukaleta hapa itawasaidia, hata ukawa na sukari kilo moja ukaleta hapa ukasaidia. Kwa hiyo nimshukuru Madam Simba tena, lakini pia niwashukuru uongozi wa Kigamboni Community Center KCC, lakini pia niwashukuru Watanzania wote na waandishi wa habari kwa ujumla kwa kuendelea kutusupport, kwa kutuunga mkono Madam Simba Foundation. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Shukuru Mungu kwa kufika hapa. Nawashukuru baba zangu niliowaomba mkaitika. Nawashukuru sana sana, sina cha kuwalipa. Lakini nashindwa kuongea kwa sababu nimezunguka kituo, nimekiona, changamoto nimeziona. Nashindwa niongee nini, niahidi kipi, niache kipi. Ila nakuomba mamangu, hichi ndo kidogo nilichobarikiwa Madam Simba Foundation. Vitu nilivyoviahidi nitahakikisha unavipata kwa wakati. Pia nilikuwa naomba, sio mbaya kwa changamoto nilizoziona, nitajitahidi sababu tumezunguka wote magodoro mmeona hakuna. Sehemu ya kulia pia ni changamoto, kwamba mvua ikinyesha watalia wapi? Sehemu ya jiko pia ni changamoto. Siwezi nikawaahidi vyote nitavifanya kwa wakati mmoja, hapana. Nitafanya hatua kwa hatua. Kikubwa ni kuombeana dua, msinivunje moyo ili nisiweze kukata tamaa. Maombi yenu ndo silaha yangu. Nawaomba mniombee, kila mmoja kwa imani yake.
Sawa sawa.
Nashukuru sana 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 sana. Naomba nikabidhi hichi kidogo nilicho nacho. Nilipenda nifanye makubwa ila sina cha kusema, nasema sina cha kusema, nahitaji kulia. Naombeni, asanteni sana.
Nikiwa kama mama leo nimefurahi sana. Namshukuru mwanangu hapa kaniletea Madamu Simba. Alipokuja tulimpeleka mpaka store, tukamuonyesha mazingira. Kwa kweli alisikitika, akasema nitafanya hivyo. Nashukuru kwa sababu kuna vituo vingi sana katika huu mji, lakini kachagua Madam Simba, kamwelewa Hamisi, amekuja kituo chetu. Tunasema asante sana, asante sana kwa wazee kina Mzee Chilo.
Nashukuru sana.
Nilikuwa nakuona tu kwenye TV, Lakini leo watoto wamekuona live. Mzee wangu pale, mzee Bonge hapa. Asanteni na dada yangu hapo. Asanteni sana jamani. Hawa watoto ni wa kwetu sote. Sisi tumepewa tu jukumu na kalama ya kukaa nao tu. Lakini nyinyi mkiwa kama jamii, muwe balozi kwa wengine. Changamoto tunazo nyingi sana ambazo zinaonekana na ambazo hazionekani. Changamoto ni nyingi. Kwa hiyo tunamshukuru Madam Simba na mwanangu hapa Hamisi
Shukrani sana.
kwa kutuletea Madam Simba na kutufanyia vitu vikubwa kama hivi.
Shukrani sana.
Kwa yeye anaviona kama ni vidogo, kwetu sisi ni vikubwa sana. Kwa sababu kilo moja ya sukari watatumia watoto karibia 40. Naomba nisaishe, saa zile sikuweza kumkatisha. Hapa watoto tunao 46
Sawa sawa.
ambao wanakaa boarding, wapo kama 8 hivi. Nao pia ni watoto wetu ambao wanalala hapa na kuamka ni watoto 30 kama alivyosema 39.
9.
Lakini watoto tunao 46 tukiwachanganya na wale ambao wako boarding. Jamani, mimi nina furaha sana nikiwa mama. Ninapowaza leo nitaamka vipi na watoto, afu Mungu anakuletea Madam Simba. Ni furaha sana.
Kabisa kabisa.
Na furaha mpaka moyoni. Kama alivyosema mwenyewe anaweza akalia, hata mimi naweza nikalia kwa furaha. Karibuni sana.
Shukrani sana.
Na muwe balozi kwa wengine. Madam Simba, hongera sana.
Kumshukuru sana Madam Simba kwa sababu ni watu wachache wenye kuwa na moyo wa namna hiyo. Wengine tunafahamu kama tungekuja na zawadi tu ingeishia hapa hapa, labda sukari au unga au nini, basi tukaondoka. Lakini yeye yuko tayari kwa ajili ya kujenga future. Kwa hiyo tumshukuru wote kwa pamoja na tumwombee Mungu mambo yake yazidi yawe mazuri zaidi ya hapo, na pia tutoe wito kwa wengine ambao wana nafasi, zile nafasi zao walizozipata lazima warudishe kwa jamii. Ina maana kuja kuwaona hawa watoto ambao hawakupata bahati waliopata watu wengine au watoto wengine, kwa kuwa na wazazi wao, wakasomeshwa, wakalishwa, wakaangaliwa wakati wa maradhi na kadhalika. Kwa hiyo mama, sisi tunakushukuru sana, na tunashukuru pia kwamba sisi pia tumechukuliwa kwa ajili ya kuja kuwa mashahidi hapa na kuona hichi kitendo, na tunaahidi kwamba tutakuwa mabalozi wake wazuri sana kwa ajili ya kuendeleza jina lake, kuendeleza project zake na pia kumuenzi kwa kazi aliyoifanya. Tumwombee Mungu abarikiwe, aendelee na mambo yake.
Amina.
La mwisho nasema kwa wale watoto ambao wako hapa, msikate tamaa. Msikate tamaa ya maisha. Mmeona Madam Simba amesema mwenyewe ni mfano kwamba alikuwa ni mtoto yatima, lakini Mungu kamjalia akampa nafasi. Na wewe mtoto uliokuwa hapa usione unyonge kwa sababu huna wazazi. Tayari watu kama Madam Simba ni wazazi wako. Hawa wazee unaona hapa wazazi wako. Tunaye Mbembe pale, tunaye Bigi na kadhalika, na Mzee Makatu pia yeye ni mzazi wako. Sawa? Kwa hiyo ona fahari kwamba kuna watu nyuma yenu ambao wanawaangalia. Na wale walezi pia msivunjike moyo. Endeleeni kuwalea hawa. Mungu kawajalieni kupata bahati hiyo. Fikiria sisi tuna mtoto mmoja au wawili nyumbani, lile kero tunalolipata linatosha. Lakini nyinyi mna watoto wengi 36 hapa, sio jambo dogo. Kwa hiyo na nyinyi pia msikate tamaa, muone kama jambo mlofanya ni zuri na ni endelevu.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.